Mtazamaji, tuko na moja ya mashabiki ambao wanafanya vizuri sana, mashabiki wakubwa wa soka nchini Tanzania, lakini hususan kwa timu yake ya Simba Sport Club, NYAMI Simba. Inakuwaje ndugu yangu?
Da, fresh basi.
Wema kabisa.
Kwema kabisa.
Bana, umekaa kinyonge sana ndugu yangu. Shida nini?
Tumekaa kinyonge mashabiki wote wa Simba, hatuna furaha sana, tunaingia kwenye sikukuu ya Christmas pamoja na mwaka mpya tukiwa kidogo tumedhoofika kutokana na matokeo ya timu yetu, kidogo yanatuweka hali ambayo sio nzuri sana, hatuko happy sana.
Bwana, ukiangalia kitu ambacho unasema hampo wapi, kwa sababu mlikuwa mnasema Benchika ameshakuja. Vipi Benchika amemaliza yale matatizo ambayo yalikuwepo ndani ya Simba?
Ya, Benchika kwa jinsi alivyokuja na kwa muda aliokaa na kwa mechi ambazo alizocheza, kidogo ameanza kuyakontrol matatizo ya Simba. Lakini kuna baadhi ya matatizo bado, lakini sio ya Benchika. Ni matatizo nafikiri bado tena kwa mimi NYAMI Simba bado nasimamia kwa uongozi, ambapo kuna baadhi ya mechi tunacheza, yani tukuchukulie mfano kwa mechi na Wydad, kila mtu alikuwa yuko timamu kwenye ile mechi, kuanzia viongozi, wachezaji, mashabiki, wanachama, unaelewa eh? Kila mtu alikuwa timamu, kila mtu alifanya kazi yake ipasavyo, unaelewa, na matokeo tuliyapata yale pale. Lakini kuna baadhi ya mechi inaonekana viongozi kama vile wanazembea pamoja, yani haitengenezwi vile, yani hatuweki nguvu kubwa kama vile tulivyoweka kwenye mechi labda tuliocheza na Wydad. Unaelewa, ukiangalia mechi ya jana na KMC, yani kiukweli kabisa mimi nizungumze, viongozi wametuangusha, kwa sababu unaweza kumlaumu Baleke anakosa magoli, unaweza kumlaumu mchezaji, unaweza kumlaumu Boko, kumlaumu nani, ukalaumu wachezaji. Lakini niseme tu kitu kimoja, ligi yetu sasa hivi ni kubwa sana. Ligi yetu sasa hivi ina ushindani mkubwa mno, tofauti na watu wanavyofikiria. Unajua sometimes ukiongea hivyo watu wanakuambia Nyami kila siku nawashutumu viongozi, kila siku viongozi, kila siku viongozi. No. Mimi naangalia kwa uwanda mpana sana. Mimi siangalii kwenye pitch eti Baleke anakosa magoli. Mimi namwangalia Baleke kwa nini anakosa magoli. Mimi simwangalii kakosa magoli, kwa nini anakosa magoli. Unaelewa? Chimbiko la timu yetu, unaelewa, kuto kufanya vizuri kwenye mechi za ligi kuu ni viongozi hawatilii mkazo kama tunavyocheza mechi za kimataifa. Mkazo ule ungeendelea hivyo hivyo na kwenye ligi kuu mpaka sasa hivi tungekuwa tuna mechi zote tulizocheza, tungekuwa tuna pointi zote tumezikushanya. Lakini viongozi wetu, kwa mfano mechi ya jana, hakuna nguvu kubwa iliyotumika. Tunaenda kucheza na KMC, ni timu ambayo iko ligi kuu, ni timu ambayo tunajua kabisa sisi Tanzania tunajua kabisa mpinzani wetu ni Young Africa, unaelewa? Kwa hiyo tunavyoenda kucheza kwenye mechi yetu, haijalishi tunacheza na nani, lakini weka ile mentality kwamba hapa na sichezi na KMC, nacheza na timu mbili uwanjani. Unaelewa? Ukiweka mentality hiyo unashinda mechi zako, lakini ukiweka kwamba mimi nacheza na KMC, autoboy.
Nyami, wanasema shida ya Simba bwana ni kama vile mmebadilisha wigi lakini kichwa ni kile kile. Wanasema wachezaji wenu bado ni wale wale, kwa hiyo hamwezi kushindana na timu ambazo zina wachezaji wenye quality kubwa kuliko nyinyi au wachezaji wenye umri mdogo kuliko nyinyi. Hii ni kweli?
Hapana, hiyo sio kweli, kwa sababu nikwambie kitu ambacho ni chenye uhalisia. Ndani ya ligi kuu ya Tanzania, ukitaja timu ambayo ina wachezaji bora na yenye usajili mzuri sana, unaelewa, wachezaji wenye majina, wenye uwanda mpana sana kuanzia kwenye ligi ya Afrika mpaka kwenye ligi yetu ya ndani ni Simba Sports Club. Lakini tunachokosa, viongozi wetu wanajali zaidi kuwa na watu ambao hawawasaidii, yani wanakubali kuwa na machawa kuliko kuwa na watu ambao wanaweza kuwasaidia kwenye mpira, kujua kitu gani cha kufanya. Hili ni tatizo ambalo kila siku tunalizungumza, unaelewa. Sasa hivi unaona kabisa timu imeenda kushikana. Bwana Mohamed amewateua wale wajumbe ambao wako 20 pamoja na mwenyekiti, ina maana waungane na hawa tupate kitu kimoja, na ile turudi kwenye ile kusema kwamba Simba nguvu moja, nguvu moja ipatikane. Lakini unaona bado vitu havijakaa sawa, unaelewa. Hii timu inatakiwa ishirikiane na kila mtu. Unaelewa, kila mtu ambaye mwana Simba, kila mtu ambaye ana ujuzi na kupata kitu fulani ashirikishwe. Lakini kwamba kinachotokea, viongozi wamejisahau. Yaani leo tunatumia nguvu, kesho unajisahau. Tumetumia nguvu na Wydad, alafu mechi na KMC tumejisahau. Ndio kilichotokea, matokeo kupata mabaya. Wachezaji wamecheza kwa uwezo wao, kila mtu kapambana, kumiss chance, kukosa, lazima tujue mpira una mambo mengi ndani ya dakika 90. Mpira inabidi ucheze vizuri ndani ya dakika 90, ikiwa nje tayari ushaandaa vizuri. Unaelewa, kama nje hauna maandalizi mazuri, kwenye pitch unaenda kuvurunda tu. Hata uwe na timu ichukue Spain Barcelona, ukija kwenye pitch kama haina maandalizi mazuri nje, lazima utakosea mchezo wako na utafungwa hata na timu ndogo. Ndio kilichotokea. KMC ni kibonde kwenye ligi yetu, watu wengi wamemfunga, sisi tunakuja kutoka naye sare.
Nyami, wanasema kwamba ni kama vile mlikuwa mmesahau hapa nyuma, mnaendelea kushikilia msimamo wenu ule ule kwamba viongozi wajiuzuru au waendelee kupewa muda, pengine watatengeneza ile Simba ambayo nyinyi mnahitaji.
Kwa sasa hivi tumetoa gap kwa sababu mwezi nafikiri mwezi wa 12 huu wa kwanza kuna kikao pia, unaelewa, kuna kikao kitakaa cha Simba kitakaa, unaelewa.
Kikao cha Simba na maana.
Kuna mkutano mkuu utakaa, kuna vitu vitaongelewa, kuna baadhi ya vitu vitabadilishwa. Baada ya hapo tutajua nini tutainuka nacho. Lakini swala la kujiuzulu viongozi, swala la nini, ni mchakato, ni vitu ambavyo vipo kwa mashabiki na sisi tunajua na wanachama wanajua, unaelewa. Kwa hiyo siwezi kulizungumzia sana, nasubiri wakikaa kwenye huo mkutano ambao utaokaa, baada ya hapo tutajua nini kinachoendelea. Lakini cha msingi kabisa viongozi wasisahau, yani kila mechi kwetu sisi iwe finali, kila mtu apambane kwa uwezo wake, kila mtu apewe fursa ya kupambana na kila mtu apambane. Unaelewa? Sio tunacheza na Wydad kila mtu anapambana, alafu tunakuja kucheza na EF labda na nani, watu wanachukulia easy. Hakuna easy. Ligi yetu sasa hivi ina uwanda mpana, kila mtu apambane mwenye uwezo wake, mwenye kupewa hiki apeleke sehemu fulani kifike, mwenye kufanya hiki afanye, mwenye kuchukua hiki achukue. Labda uzuri sasa hivi ninachoshukuru Mungu kwenye benchi la ufundi kuna mzawa yuko pale Matola. Unaelewa? Kama kuna kitu Matola kapewa afanye hivi afanye, huyu kila mtu afanye kazi yake inapostahiki. Ndiyo nguvu moja inakuja hapo na tunaenda kushinda ndani ya dakika 90 kwenye pitch wakiwa wachezaji wako timamu, kila kitu kiko sawa. Lakini huwezi kusema kwamba unaenda kushinda kwenye pitch ikiwa nje ya uwanja hakuna kitu ambacho kinachoonyesha kwamba mmetengeneza yani njia ya kwenda kwenye ushindi, hakipo. Yaani mnategemea wachezaji wale waende wakacheze kama vile wanacheza na viziwi au wanacheza na watu vipofu. Mtu akichukua mpira akikimbie mpaka golini akafunge, kitu ambacho hakiwezekani. Unaocheza nao ni binadamu wana akili timamu na wao wanajua kujipanga, wanaujua mpira ulivyo, wanajipanga nje ya uwanja na ndani ya uwanja. Unaelewa ndio kilichotokea. Sisi hatujajipanga nje ya uwanja, tukategemea wachezaji wetu tutakuja kupata matokeo ndani ya pichi, tujipange kwenye pichi. Hichi ndio kilichotokea, lakini tujipange nje ya pichi, tujipange na ndani ya pichi, matokeo mazuri tunapata.
NYAMI bana, lawama nyingi zilikuwa zinaenda kwa goalkeeper wenu Ayub Lakred, wanasema ni kama goalkeeper wa kawaida sana, lakini wakati mwingine mmemkuwa mkimlinganisha na goalkeeper wa Yanga Djigui Diarra. Unadhani kweli Lakred ni goalkeeper wa kawaida au anamzidi goalkeeper wa Yanga Djigui Diarra?
Mimi kwa Lakred sasa hivi kwa bwana Ayubu kidogo ni meze maneno, sitaki kumzungumzia sana kwa sababu ni golikipa ambaye anaendana na falsafa sasa hivi ya timu yetu. Timu yetu unajua mechi hii tunashinda, mechi hii tunasale au tunafungwa, na yeye yuko hivyo kwamba mechi anadaka vizuri, mechi inayokuja unamwona mbona haelewi, kama ile goli aliyosababisha jana, ile shuti iliyopigwa na yule mtoto wa kutoka na Tepsi Evans kutoka Azam. Mimi yule mtoto alivyofanyiwa tu mabadiliko jana, alivyofanyiwa tu mabadiliko. Bahati nzuri nilikuwa nimechelewa kwenda Taifa, kwenda Azam, nilirudi kutoka kazini nikasema ngoja niangalie nyumbani, nimekuta dakika 36. Unaelewa? Tayari tumesha dakika 36 37 wakatufunga wale jamaa. Tumeshafungwa goli moja. Unaelewa? Tukapata ile penalti tukasawazisha. Lakini alipofanywa mabadiliko yule mtoto Tepsi Evans, mimi kwenye akili yangu miaka ya nyuma kidogo hapa katikati, yule mtoto alivyotolewa kupelekwa IF, Azam alivyomtoa kwa mkopo, afu akamrudisha tena, nilijua Simba wanaweza kwenda kumchukua yule mtoto. Tepsi Evans ni mchezaji mmoja mzuri sana.
Yaani Simba mumsajili Tepsi Evans
Kabisa. Tepsi Evans ni mchezaji mmoja, mimi kwa muono wangu na kwa muonekano wangu, Tepsi Evans ni mchezaji mmoja mzuri sana. Labda watu wanamdharau kwa sababu ya umbo lake. Unaelewa umbo lile, labda, lakini ni mchezaji ambaye anapiga chenga zinaenda golini. Ogopa sana mchezaji anayepiga chenga anaingia ndani. Ogopa sana huyo mchezaji. Unaelewa? Pale Azam kulikuwa kuna mchezaji mmoja anaitwa Kible Cheche. Naona sasa hivi kama cheche zake zimepungua. Lakini ogopa mchezaji anayepiga chenga anaenda ndani. Nikukumbushe kwa nini wana Simba wengi tulikuwa tunatamani Miquissone arudi ndani ya Simba. Kwa sababu tulijua bado ana mchezo ule wa zamani. Miquissone alikuwa anakiuchukua mpira, hageuki nyuma, yeye anaenda mbele. Unaelewa? Anapiga chenga akiingia ndani. Ogopa sana mchezaji wa namna hiyo. Tepsi Evans yuko hivyo. Aliuchukua ule mpira pembeni, akamtoka wa kwanza, wa pili hakukaa sawa, akapiga shoot la on target kabisa. Lakini ule mpira si umemshtukiza, si vipi? Yani kiukweli mpaka mwenyewe yani nimesikitika mpaka mwanangu, nilikuwa kwa sababu nilikuwa naangalia nyumbani, mpaka mwanangu anashangaa, ule mpira hata mimi nadaka ule. Kwa sababu ule mpira ulikuwa sio wa kuupangua kwa hivi. Yani ule mpira alikuwa anauweka hivi tu, mikono yake analegeza, ule mpira unakuja kukaa hapa. Na hata kama ukitoka huwezi kwenda mbali, unaelewa, ana uwezo pia wa kudhibiti. Lakini kaufanya kama vile sijaelewa lengo lake, sijui audake, sijui aupangue, sijaelewa, kwa sababu mechi na Wydad kapangua zile nyingi sana. Na alikuwa anapangua, unaona kabisa anatoka anaenda kupangua, anapiga kabisa ki, unaenda mbali. Lakini yule si lengo lake nini? Kwa hiyo hata labda yeye akihojiwa anaweza akawa na majibu mazuri zaidi. Ukaanguka kwa mpinzani karibu, afu mbele kulikuwa kuna wachezaji wawili, yani walikuwa wanaugombania ule mpira ambao ni upande wa pili ambao ni wachezaji wa KMC. Waziri Junior anakuja kupata nafasi, anapiga anatufunga goli la kusawazisha la pili. Kwa hiyo unaona kwamba ni mchezaji, ni golikipa ambaye kwa kweli nashindwa nimzungumzieje, ni mzuri au ni mbaya, sio nimweke kwenye kundi gani.
ukimlinganisha na goalkeeper ambaye analinganishwa naye Djigui Diarra.
Siwezi kumfananisha na Djigui Diarra au siwezi kumfananisha na nani. Kila mtu ana umuhimu wake na sehemu alipo. Unaweza kushangaa hata huyo Djigui Diarra mnayemtaja akija Simba kiwango chake kinaweza ikawa chini zaidi.
Unaelewa? Kwa kila mtu na sehemu alipo ana umuhimu wake. Unaelewa? Mpira jinsi ulivyo leo hii watu wanashadidia watu wengi sana kwamba Chama aondoke, Chama aondoke. Chama alishaondoka, alienda Berkane. Nini mlikiona? Si alirudi mwenyewe hapa, kwani si tulimuita? Chama mwenyewe si alirudi hapa?